Na magazeti na Mkatavi TV.
Tarehe 8 hii hapa mwezi wa 9 mwaka ni 2021. Tena tumekutana leo asubuhi hii njema kabisa ya Jumatano. Mpenzi mtazamaji, karibu sana tena sana nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kukaribisha kwa moyo mmoja kabisa, moja kwa moja hapa tuanze na magazeti yetu haya hapa pendwa, na leo tunaanza na gazeti la Majira. Majira wanakuambia mbaroni kwa tuhuma za kuuza watoto 11. Yani bwana watu kweli basi hatari. Ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa kuuza watoto 11 kwa kweli. Ukurasa wa 17 unaweza ukaikuta vizuri hii hapo habari. Wanakuambia Chadema ya mtunishia msuli Jaji Mtungi ni pamoja na NCCR Mageuzi, anakuambia vyatoa tamko zito la kutohudhuria mkutano wake kumaliza mvutano na polisi, vyasema havipo tayari kushiriki pamoja na kuvunja katiba. Askari Suma JKT anakuambia matatani kwa tuhuma za mauaji. Wizara ya Mifugo yatwisha zigo la migogoro ya ardhi. Wanafunzi milioni 1.1 kufanya mitihani ya darasa la 7 leo hii hapa. Uhaba wa vifaa tiba kuathiri ongezeko la wanachama CHF. Mwanamke jela kwa kudhalilisha kingono mtoto wa kike. Mwanamke jela kwa kumdhalilisha kingono mtoto wa kike, mwanamke mwenzake huyo. Haya, katika ukurasa wake wa nyuma Majira anakuambia maandalizi Miss East Africa 2021 yazidi kushika kasi, Taifa Stars waichapa Madagascar kwa Mkapa. Hapa anakuambia mazoezi kambi ya Simba yamenoga sasa. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele kabisa anakuambia mawakili mtegoni kisa ada, anakuambia wanaojenga magorofa sasa kuanzia zimamoto. Pia anakuambia Othmani tutaisuka upya serikali ya kitaifa. Rais Konde alivyoshindwa kusoma alama za nyakati. Wanakuambia ukiiba mitihani wa darasa la 7 basi umehujumu uchumi. Serikali yatoa onyo kwa watakaobainika. Shule nazo kukiona somo laongezwa mengine yaboreshwa. Anakwambia Kachero polisi aliyetoweka adai mtoro. Anakwambia bosi Tigo naye aga kuondoka. Katika baada ya Vodacom sasa ni bosi wa Tigo naye ameaga kuondoka. Hapa anakuambia Simba Chawene fedha madaraka chanzo migogoro kwenye taasisi za dini. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Taifa Stars yakaa kileleni kwa kuilaza Madagascar. Anakuambia 7 wamtesa Nabi, Simba yataja sababu kuivaa TP Mazembe. Katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Mwana Spoti wanakuambia asante Mungu, Stars point 4 hizi hapo. Kafu yazuia watatu Yanga. Anakuambia yumo D Juma Nabi ajibu mapigo ya kikosi kipana. Sawa. Pia anakuambia hapa kombe la dunia leo Poland pamoja na England saa 3:45 usiku. Mnyama apania kimataifa, sili 3 Simba kuileta Mazembe. Ukurasa nyuma anakuambia apewe tu. Anakuambia wachezaji kamari wampeleka Bole Arsenal. Tips za kubeti hizi hapo. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Habari Leo. Wao wanatuambia hapa ndugu wanne mbaroni tuhuma za kuua na kukata viungo. Vijana 600 waitwa usaili polisi Dodoma. Anakuambia watendaji wapewa maagizo 10 kuboresha mifugo. Majaliwa mkachanje acheni maneno. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia vijana mbaroni, vijana wawili mbaroni wizi wa watoto 11 waliwauza 25,000 hadi 30,000 kwa wafugaji. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu watano kwa tuhuma za mbalimbali wakiwemo wawili wanaotuhumiwa kujihusisha na biashara ya usafirishaji wa binadamu na kuwatumikisha watoto. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta vizuri hii hapo habari. Watahiniwa wa darasa la 7 wanakwambia waongezeka kwa asilimia 10.6, waanze mitihani yao leo, wawili mbaroni kuiba. Hapa nakwambia kesi ambayo yapata jaji mwingine. Ukurasa wa nyuma nakwambia hapa Kocha Simba Queens akubali yaishe. City muziki wa taarabu umeshuka. Manara nina deni kubwa Yanga. Stars yafanya kweli sasa Simba yaileta TP Mazembe. Gazeti la Nipashe wenyewe wanatupasha kwamba mauaji ya unyama vya tikisa askari Suma JKT mbaroni, biashara watoto wauzwa 30,000, anakwambia wadaiwa kupelekwa kwa wafugaji. Anakwambia kanisa Katoliki laonya madaktari jela miaka 10 kumfanyia ukatili wa kingono mtoto, serikali kuamua tuition shule. Anakwambia upelelezi tukio la Hamza kuvuka mipaka, Chadema ya mjibu msajili wa vyama naye atoa neno. Simba yaitaka Tusker kuisubiri Mazembe. Ukurasa nyuma wanakuambia hapa Van de Beek atulizwa mzuka kuondoka United. Simba yaitaka Tusker kuisubiri TP Mazembe. Stars kileleni tiketi kombe la dunia 2022. Samatta Msuva kiwango juu, wakati Nyoni Novatus Fei Toto wakinyosha Madagascar. Moja kwa moja tuende katika gazeti hili hapa la Uhuru, wanakuambia wawekezaji Pemba waguswa ziara ya Dr. Mwinyi, PM aongeza wigo chanjo ya Uviko. Anakuambia Majaliwa ashusha nondo 7 mifugo watakao vujisha mtihani darasa la 7 kukiona. Aagiza 15% mapato ya halmashauri yatokanayo na mifugo, anakuambia yarejeshwe. Anakuambia kuboresha miundombinu, awataka mawaziri umi na watamisemi ndaki mifugo na uvuvi wakutane kujadili namna bora ya uendeshaji. Wizara ya uvuvi yatakiwa kusimamia mifugo ya masoko, kusimamia mfumo kumradhi, mfumo wa masoko ili wafugaji wauze mifugo yao kwa bei yenye manufaa kwao. Wanakwambia machifu wafichua siri ya Rais Samia kusimikwa uchifu. Anakwambia hapa askari watatu Suma JKT mbaroni tuhuma za mauaji. Katika ukurasa nyuma anakwambia Paul Pogba amkubali Ronaldo Man United. Matokeo yaliyopata Taifa Stars dhidi ya Madagascar kufuzu kombe la dunia. Taifa Stars ya kaa patamu yaitungua Madagascar kwa Mkapa, Nyoni, Dismas, Feitoto watakata. Di Juma Mayele Aucho wakoleza moto wa Yanga. Sababu mbili Simba kuileta TP Mazembe ni zile pale. Jamvi la Habari wanakuambia bodi ya korosho kufufua mashamba Tanga, mradi wa maji miji 28 mbioni kuanza. Pia nakwambia ni ule unaofadhiliwa na serikali ya India na dola za Marekani milioni 500. Aweso akutana na kufanya mazungumzo na balozi wa India kuhusu mradi huo. Waziri mkuu aonya wanaopotosha kuhusu chanjo ya korona. Jaji Mtungi sijatoa amri kusimamisha mikutano. Mabasi mwendokasi yaanza kwenda Kawe. Ukurasa nyuma nakwambia kuzaa alivyoigharimu afya ya mwigizaji. Bondia Mtanzania apigwa teko Uturuki kule, aomba radhi kwa Watanzania kwa kupoteza pambano hilo. Anakwambia Manara akaribishwa na wazee wa Yanga, hesabu makundi. Hapa anakwambia Simba dhidi ya TP Mazembe, Simba Day. Magazeti hayapo mpenzi mtazamaji, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema.